Shtukia kwamba anapotea. Yaani tunaiona huruma na upendeleo wa Mwenyezi Mungu kwetu. Kama mmesikia somo la kwanza, anawaambia tu akiwa jangwani kule, baada ya kuvuka bonde la Refidimu, pale walipigwa sana na wale watu vita ile, kile akawapigania wale wana wa Israeli walipotoka nchi ya utumwa wa Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Walipovuka hapo jangwani, anawaambia kwa somo la kwanza kwamba jamani, mkumbuke mimi nimewapigania tangu mnaondoka kwa Farao, nawapigania katika safari yenu. Mimi nimewachagua, nataka nyinyi muwe watu wangu na mimi niwe Mungu wenu, na kwamba nyinyi Israeli nimewachagua katika uchache wenu muwe kielelezo kwa wote wale taifa teule lile la Israeli. Wanaambiwa hawajampa Mungu chochote. Mungu ameanza tu kuwachagua wao ili awafanye taifa takatifu, ufalme wa makuhani. Na sisi tunawaambia kila wakati, taifa la Israeli la sasa ni kanisa la Kristo. Kwa sakramenti ya ubatizo umekuwa na wewe taifa takatifu, ufalme wa makuhani. Mungu amekuchagua vivyo hivyo ulivyo, uwe sehemu ya ufalme wake, ufalme wa makuhani. Ndiyo maana tunapochaguliwa hivyo na kuitwa, tunaambiwa nendeni na muambie watu, muwahubirie ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio huo ufalme, ufalme wa Mungu umekaribia. Na ufalme wa Mungu ni jamii ya watu watakatifu wa Mungu, sio kwa maana tu ya kwamba waliokufa, lakini jamii ya watu wanaoishi kanisa hata linalosafiri hili, jamii ya watu wabatizwa wanaokuwa wa kweli wanyofu katika mioyo yao, wakimtumikia Mungu vizuri, wakijibidisha katika matendo mema ya kila wakati, licha ya kwamba ni vyombo vya udongo ambavyo saa nyingine vikinyeshewa vinaloa kidogo, lakini lazima vikauke, lazima safari iendelee. Hiyo ndio taifa takatifu, kanisa la Kristo, na lazima iwe hivyo. Ndiyo maana tunaposali katika sala ya Baba Yetu tunasema utakalo lifanyike, ama tunasema ufalme wako ufike, ufalme wako ufike hapa tulipo sisi. Na hata leo wanapotumwa mitume wale 12 waambia, nendeni mwambie ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani umewakaribia sasa hivi. Manake sio umekaribia ule mwisho wa nyakati. Sisi tunapokuja kuwafundisha tunawaletea, tunawakaribishia ufalme wa mbinguni unakaribia sasa mitaa yenu. Hebu msiwe wa kuomboleza na magonjwa yenu na kupooza kwenu na hayo mapepo yenu sijui na hivyo vifo vyenu au mauti yao yasiwanyanyasa. Tumewaletea neema. Wafu tutawafufua, wale mapepo tutayatoa, wale ambao wana magonjwa tutawaponya, wale waliopooza wale tutawaponya, kama kuna wakoma tutawatakasa. Naona hapo? Kwa hivi ndio ufalme huu ambao tunaambia. Sasa ndugu zangu, nasema katika masomo haya Yesu au Mungu ndio anaanza sisi kututafuta. Unaweza kupotea potea, lakini neema ya Mungu inakuwa inakuzunguka ili usipotee. Neema ya Mungu, Mungu mwenyewe anakutafuta, anaitaita, anakuita kwa daima. Ni shauri na kusikia na kuitika. Ndio maana hapa Yesu amewaona leo watu hapa, kundi la watu hapa, makutano hawa wanatia huruma. Makutano hawa wamekaa kaa hivi kama kwa kweli wamejichokea, wanajichokea kama wana mwelekeo. Yesu anapowaona anawaonea huruma, anawaambia jamani, wanawaambia wanafunzi wake, jamani, leo wanafunzi nyie ambao tayari mmenielewa, waangalieni watu hawa wanahitaji ufalme wakaribie. Na nyie niwaambie, msifikiri kwamba hawa waliojichokea ili kundi hili, msifikiri ilikuwa halina viongozi.
Viongozi walikuwepo. Sasa tunapoambiwa watendakazi ni wachache, tunatafakari, je, hawa viongozi walio wachache hawa walikuwa wachache katika idadi au wenye kupwaya katika kuwajibika? Wachache katika wajibu au wachache katika idadi? Mara nyingi viongozi wa Wayahudi wamekemewa na maandiko mara kadhaa. Ezekiel anawakemea, na leo wakati fulani Yesu anawakemea waandishi na Mafarisayo, viongozi hao anawakemea kwa sababu wanakuwepo lakini kama hawapo. Viongozi wapo, watu wanahangaika, wanakosa miongozo sahihi, na zaidi zaidi wakiongoza wanajipigia tu. Maana yake hao wamekuwa wakuwaingiza katika pengine shida zaidi kuliko kuwasaidia. Ndio hao ambao wanawaambia. Ndio maana nageuka kusema labda hao wamesahau njia yao, lakini sasa nawageukia ninyi wenyewe. Naona ni shida hiyo ya watu wanahitaji viongozi, wanahitaji watendakazi ambao sasa watendakazi hao watakuwa wanatosha kwa idadi, tena watakuwa wanatosha kwa kuwajibika. Muombeni basi Bwana wa mavuno la awapeleke mwenyewe kwa kuwajibika, awakumbushe. Na hapo wanateua na yeye watu wa kuanza nao, ndio mitume 12 wanateuliwa hapo, hizo pea pea hizo wanafunzi wawili wawili mpaka 12 watimia. Na sikilizeni, hata anaowaita Yesu bado anasema yeye ndiye mwenye kuwastahilisha. Hata anaowaita Yesu 12, hamjaona hata muone kuna mmoja wa mwisho pale anasema na Yuda Iskarioti naye ndiye mwenye kumsaliti. Unaona, amemwita mtu ambaye atamsaliti. Unaona, maana yake Yesu anaita halafu anakustahilisha akikuita. Ukiona mtu anaitwa katika kufanya jambo lolote lile, haitwi mtakatifu. Yaani Mungu achagui chagui watakatifu takatifu, watakatifu takatifu tu ndio wamtumikie. Anachagua wote, kwa sababu hao watakatifu takatifu kwanza hawapo, ila wanapambania utakatifu. Sasa kupambania utakatifu ni pamoja na utume na huduma yao. Sasa anawaita watu mbalimbali hao, na hata mwenye kumsaliti kumbe naye yuko jambazi kabisa, anamuita yaani yule mwizi yule. Lakini ni kusudi la Mungu kwamba anapomuita mtu asiyestahili nataka nimstahilishe. Sio kwamba naita mtu asiyestahili ili aharibu kazi yangu. Sio lengo lile. Lengo ni kwamba mimi wokovu wangu unafungua milango kwa kila mmoja, lazima apate kuokolewa. Sasa kama anamuita mtu ambaye hastahili, nataka nimstahilishe. Akikubali kuitika, akikubali kufanya kazi, katika kufanya kwake kazi anabadilika, kwa sababu mwanadamu sio mashine, yani sio robot, sio kompyuta. Sisi tunasema mwanadamu anabadilika. Uliyemuona leo, ukirudi siku nyingine utasema hey, ndio yule. Yes. Unaweza kuona mwanadamu anabadilika. Sasa bahati mbaya usibadilike kutoka kuwa mwema kwenda kuwa mbaya, inakuwa ni maanguko makubwa sana. Lakini itegemee mabadiliko yawe chanya. Utoke mtu akushangae kwamba huyu kivuruge wa mtaa, leo amekuwa mwenyekiti sijui wa nini wa parokia. Watu wanabadilika bwana. Kwa hiyo ndio kusudi la Mungu kwamba hamkatii mtu yeyote tamaa, hata mwovu anaitwa apate kustahili. Sasa anapomuita mpaka Yuda, unasikia Yuda anaambiwa, yaani tangu hapa anaambiwa ndio atakaye msaliti. Mungu sio kwamba ajui kama atakaye, Mungu anafahamu yaliyopita, yaliyopo na yajayo kwa umilele. Kwa alifahamu, lakini kwamba nifundishe kwamba wote wanapaswa waitwe, huenda wakabadilika. Watu wajue kwamba mtu anaweza kubadilika. Asipobadilika ni yeye tu, vinginevyo ingekuwa mtu afanye lolote jema. Unajua Ukishaambiwa wewe tu tangu umezaliwa kwamba wewe bwana nimesha kuona wewe huji kufanikiwa, maana yake utakata tamaa. Lakini lazima iwe siri ya Mungu, na katika njia za Mungu sema kila mmoja atafanikiwa. Wewe mwanangu, jipe moyo, kaza mwendo, utafika. Sio unaanza wewe ufike, utoboe wewe. Ukifika si utaanza kama wale wa Kenya wale. Hapa ni wapi? Mwalimu wa math alisema sitafika mbali, hapa ni wapi? Usikatie mtu tamaa, unaweza kufika. Unaweza kufika. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaitwa tu tujitahidi na tuwajibike vizuri. Tusikuwe watendakazi lakini ambao wabovu. Kwa wito wa maisha kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya ya kuwa mtendakazi wa Mungu. Kila mmoja ana nafasi yake. Wewe unaangalia katika nafasi yangu mimi kwa ubatizo tu naitwa niwe mtendakazi kwa nafasi yangu. Kwa sababu nasema hivi, kuna watu wengine ukimgusa tu labda kwenye uchaguzi unasema tusaidie labda uongozi sehemu fulani, wanavyoruka. Siwezi mimi, mimi sijui nini, mara maneno, mara kuna maneno maneno, siwezi kazi hiyo, mara sijui, yani hivyo. Sasa unasema wewe unadhani kuna malaika anafanya ile kazi? Hayupo. Mungu anatuita wenyewe, sisi wenyewe wa kawaida. Ndio maana amemuita hata mwizi yule wa rushwa maarufu yule Mathayo aleta tuandikie injili ya leo awe mtume. Amekuwa mtume. Lakini sio kwamba wito endelee kufanya ujinga huko kwenye wito, kwamba Mungu anataka ubadilike, ndio maana anakuita. Kwa wewe usiogope macho wala usijikate tamaa mwenyewe, ujibebe, jipokee katika nafasi yako hiyo hiyo, utakuwa mtendakazi wa shamba la Bwana kwa nafasi yako na wito wako wa maisha. Ndio maana tunaita wote, kama Mungu anaona huruma juu ya sisi tunaopotea, na sisi tujionee huruma, tuhudumiane kwa mapendo. Mungu ni mwema kila wakati.